Maria, binti aliyezaliwa kijijini na kutimiza ndoto yake ya urais. Maria alizaliwa katika kijiji kidogo kilichozungukwa na milima na mashamba. Kijiji hicho kilikuwa na nyumba za jadi zilizojengwa kwa udongo na majani, huku wakazi wake wakitegemea kilimo na ufugaji kwa maisha yao. Kila siku Maria alisaidia familia yake kwa kufanya kazi za nyumbani kama vile kuchota maji na kusaidia kwenye shamba. Familia ya Maria ilikuwa na hali ya chini kiuchumi, na wazazi wake walifanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha wanapata chakula cha kutosha. Licha ya changamoto hizi, baba yake Maria alikuwa na imani kubwa katika thamani ya elimu. Aliahidi kuwa elimu ingeweza kubadilisha maisha ya Maria na kuipatia familia yao mustakabali bora. Katika kijiji cha Maria kulikuwa na imani nyingi za kitamaduni ambazo zilipunguza nafasi za wasichana kupata elimu. Wasichana walitarajiwa kusaidia nyumbani na kuolewa wakiwa bado wadogo. Maria alikabili upinzani mkubwa kutoka kwa wazee wa kijiji na majirani waliosema kwamba elimu kwa wasichana ilikuwa ni kupoteza muda na rasilimali. Hata hivyo, Maria alikuwa na azimio la kuendelea na masomo yake. Alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa kiongozi na kuboresha maisha ya watu wa kijijini kwake. Kila siku alitembea umbali mrefu kwenda shule na huku akivumilia kejeli na kubezwa kwa jamii yake. Maria alihudhuria shule ya kijiji, shule ndogo yenye darasa moja na mwalimu mmoja. Hata hivyo, alipata changamoto nyingi kutokana na ukosefu wa vitabu na vifaa vya masomo. Mara nyingi alilazimika kukopa vitabu kutoka kwa walimu wake na kuvisoma baada ya masomo ya kawaida kumalizika. Licha ya vikwazo hivi, Maria aliendelea kufanya vizuri katika masomo yake. Alikuwa mwanafunzi mtiifu na mwenye bidii ambaye alitumia muda wake mwingi kusoma na kujiandaa kwa ajili ya mitihani. Mwalimu wa Maria, Bi Paulina, alitambua bidii na azimio lake la kufaulu. Alimchukua Maria chini ya mabawa yake na kumsaidia kutoa masomo ya ziada baada ya shule. Bi Paulina alimpa Maria vitabu vya ziada na kumfundisha jinsi ya kufanya utafiti na kuelewa mambo magumu zaidi ya masomo. Maria alishinda mashindano ya sayansi ya mkoa na kupata ufadhili wa masomo kwa ajili ya shule ya sekondari. Hii ilikuwa hatua kubwa kwake kwani alikuwa mara yake ya kwanza kutoka nje ya kijiji chake na kuona dunia kubwa zaidi. Alipokuwa shuleni, Maria alijiunga na baraza la wanafunzi na kuanza kushiriki katika shughuli mbalimbali za nje ya mitaala. Aliongoza kampeni za usafi na mazingira na kusaidia kuanzisha klabu ya wasichana ambayo ilisaidia wanafunzi wa kike kujifunza na kujadili masuala yao. Ushiriki wake katika shughuli hizi ulimsaidia kukuza ujuzi wake na uongozi na kufanya apendwe na kuheshimiwa na wenzake. Maria alipata nafasi ya kujiunga na chuo kikuu katika jiji la jirani. Huku alikabiliana na changamoto mpya za kuzoea mazingira ya jiji na mtindo wa maisha wa haraka. Lakini kwa msaada wa walimu wake, marafiki wapya, alifanikiwa kuzoea na kufaulu katika masomo yake. Katika chuo kikuu, Maria alijifunza kuhusu mambo mengi mapya na kupanua mawazo yake. Alikutana na watu wenye asili za mawazo tofauti, kujifunza kutoka kwao. Hii ilimsaidia kuona umuhimu wa uongozi wa pamoja na jinsi ya kuleta watu pamoja kwa ajili ya mabadiliko chanya. Alipambana na upinzani kutoka kwa baadhi ya wanafunzi wa kiume na watu wa jadi katika jamii yake, lakini aliendelea na juhudi zake kwa uvumilivu na azimio. Alijifunza jinsi ya kushughulika na upinzani na kuvunja vikwazo vya kitamaduni. Maria alijenga mtandao wa wafuasi, akiwashirikisha wanafunzi wenzake, walimu, wanaharakati na wanajamii. Alitumia mawazo mazuri na huruma kujenga ushirikiano mzuri na watu mbalimbali.
Hii ilimsaidia kupata msaada na rasilimali alizohitaji kwa ajili ya miradi yake. Aliandaa mikutano ya jamii na vikao vya kujadili masuala muhimu.